Looking for somebody who we gonna grow together. Janabi amesema ene shida yote ikitokea Cindy ana solve wapi? Kwa kamera. Huu mwanaume ni mtu ambaye hataki hizo drama za TikTok. That's the reason why unaona King Master amesema hiyo ni content. Because I remember King Master akikuwa na Cindy, watu walikuwa wanataka warentie King Master Airbnb. Thank you so much, my darling. So that wakipigana ile Airbnb ya Cindy ya King Master, mtu analala inaingiza pesa. But haijawak. Why am I so brown like that? I don't like it. Haijawak. Guys, can you tap for me? Ndio niingie kwa audios. Nataka niingie kwa audios. Mali safi. Acha nikwambie, that man, I don't think kama alikuwa anapenda Cindy. That man is a very smart man. Na akipata support ya wanawake huku nje, that man is going far. I swear to God, is going.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Acha nikuambie guys, kama mko tayari kunisikiza, naomba mnitapie hiyo likes. Nataka nione 30,000 likes. Nataka nione 20 people mmenifollow. Nataka nione watu mnanilike na mnanicommentia video na mnaambia Gigi kanyaga ongeza mafuta. Mimi sichambi Cindy. Cindy, let me tell you. Huyo mwanaume anaenda kupata mwanamke mwenye hela. Anaenda kupata mwanamke mwenye hela. Mwanamke mwenye hela. Andikeni hapo mwanamke mwenye hela. Mwanamke mwenye atampenda. Mwanamke mwenye atamstiri. Mwanamke mwenye atambeba Ulaya. Reason being, huyo mwanamume ana akili kushinda King Master. Mkimuita mjinga hana akili. Wacheni niwaambie kwa sababu gani ana akili. Huyo mwanaume ana akili zake kwa sababu wakati alikuwa analala na Cindy alikuwa anajichunga. Ni mwanaume wa kujichunga, ni mwanaume kwamba alikuwa anajua huu mwanamke ni wa kutangatanga. Yani kenye ilifanya huyu mwanaume aanze kumeza hizo dawa zenye anazimeza. Jamani, wacha nitafute light kwanza. Naomba mniambie huyo mwanaume hata ule sasa, wacha niwaambie, wacha niwape siri moja. It's just because I don't fall in love with men of TikTok. You understand? Huyo ukimweka na King Master, King Master nyota yake ni sawa, pia huyo mwanaume nyota yake Cindy amemsafisha ni sawa. Lakini ukiweka huyo mwanaume na King Master, watachagua King Master, mwanaume ambaye anajua kujikinga asipate virusi. Who does not want a man like that? Atuambieni tu ukweli. Naomba mnitapie. Guys, sijaona mkinitumia heart me, sijamuona mkinifollow. Huyo mwanaume anaenda kupata mwanamke mzuri sana. Kwa watu wenye mnaona hapo, huyo mwanaume atang'arishwa. King Master si tulinunua gas. Si tulilipa rent. King Master sasa anasema ni content. Hakuna cha content hapo. Huyo kijana Cobra ameenda. Kwanza nimesikia mbo yake ni kubwa. Mnaona ile mbo yenye mliona ati yako leo sio mbo yako. Yaani kuna vile Cindy ameadvertise inakaa kama mwiko si mwiko, inakaa rungu si rungu, inakaa kinyira si kinyira. Sasa hiyo mama wa majuu wamechukua mashift wenye walikuwa wanafanya 10 hours wameongeza wanataka kufanya 30 hours, 30 hours. Walikuwa wanafanya 20 hours wameongeza wanataka kufanya 15. Walikuwa wanafanya 10 wameongeza to 15. Yaani nawaambia huyu mwanaume anaenda kung'arishwa. Huyu mwanaume anaenda kung'ara, ng'alalala. Anakuwa shalalala. Alafu mimi nampea achukue hiyo movement za King Master za kuchapisha mbo kwa kamera. Kama ni kurukaruka na kurusha mbo. Sijui kama mnanipata nyinyi. You people, you don't get it. You don't get it. Guys, can you tap this screen? Mtu mmoja tu ndiye amenitumia heart me kuanzia asubuhi.
Sasa King Master anatuambia tutumie hii, tutumie hii. Huyu mwenye ako hapo ako na hii. Daisy na kumiss, huyu ako na hii. Unaona ni mwerevu, anaendea big source. Ule mtu mwanaweza chat na landlord. Anajua this house, nikishika mwenye nyumba, I'm gonna be the owner of this house. They'll kick Cindy out. It's a very good business plan, man. I love this master. Guys, mnitapenda mshare the live aki mimi msinilete na msinibebe mimi aki msinilete na msinibebe. Yani she's like, I need the owner of the house. She's a big deal. Oh. Wacha nikwambie she's a big deal. Na huyu akipewa chance venye anapewa chance sahi, mtaona atanunua gari. Atanunua shamba. Atafanya vitu zingine. Endorsement zinaenda kukuja. And you know what, Cindy, tafuta mwingine umuoshe umng'arishe, pia wanawake wa majuu. Cindy, utabaki kutumika. Utabaki kuleta wanaume, Cindy, I'm telling you. Cindy, guys, do you remember me telling you like Cindy anakujanga wanaume wanatumia nyota yake. Mnacheka. Bado sijawapleshia audios hapa. Hapa nawapea tu intro. Nataka tuingie kwa audios. Nataka tuingie kwa audios ndio mjue maana nawaambia. Na niliwaambia mimi watu watakuwa wanaleta content, mimi naichukua na ianalyze. Huyo mwanaume sahii kuna mwanamke mahali alisikia Cindy akisema na bebu linirarua rarua. Amkusikia mwanaume alirarua Cindy. Cindy alisema huyo mwanaume alimrarua. Don't forget huyo mwanaume alirarua Cindy. Cindy anasema ako na kelele ya kukula kulana, ako na kelele ya kufinyafinya hiyo kibwenye. Sasa hiyo mama Isabella umeona, sasa hiyo mama wako juu anataka watu wa kuraruliwa raruliwa. Wanawake wanataka wararuliwa, wanawake wanataka wararuliwa mpaka kwa mkundu. Cindy anakujanga anatupea introduction venye wanaume wake wako na mbo kubwa. Wewe unafikiria mwanaume amefinya Cindy kiasi gani mpaka Cindy ametoa family planning? King Master naye akisikia ule ndio Cobra, King Master naye anaongeza speed yake irukeruke. Yaani King Master anafanya juu na chini hiyo mbo yake irukeruke. Huyu Janabu akitoa labda atuvalie biker, labda mbo itaenda hivi. Ya King Master inaenda hivi. Ya huyu itaenda hivi. Sasa huyo ndiye analeta advert ile mzuri kabisa kwa sababu itakuwa inaenda hivi. Hivi. Hey, TikTok. Si mtakuja kutuua. Alafu mimi nikiongea mnasema mimi ni mnafiki. Mimi si mnafiki. Mimi I'm saying what is happening. Huyu akituvalia boxer inaonekana itaenda hivi. Juu ya King Master inaenda hivi. Alafu King Master pale akirukaruka anafanya tiriri inaenda. Guys, watch and see. Huyu kijana kwanza, huyu mwenye Cindy amemwacha. Huyo mwanaume hapendi Cindy. Huyu ni mwerevu. Huyo mwanaume ni shida tu ndio ilikuwa inamfanya anakaa hivyo, lakini akipata mtu mwanamweka straight, huyo mwanaume smarter than King Master. King Master anapata 700 yote anapeana juu ya love. Huyu ako hapa, huyu anajua kenye imemleta. This guy knows what he wants. Reason be, kama angekuwa anapenda Cindy na angekuwa kwa ni mjinga mjinga ajali maisha yake, hangekuwa na meza hizo dawa. I'm telling you for free. Viatu ziko kwa offer. Hizi viatu only 2000. 2000 jamani. Yeah, ziko kwa offer 2000, eh? Tunaendelea tukichapanga moshene, tukiongelea. Hey, mnaweza nunulia huyo Cobra, mnaweza mnunulia hii sport. Ni nzuri sana, original, eh? Size 43. Jamani, eh? Tuko na maviatu, eh? Ziko kwa offer. Ziko kwa discount, I mean 2000. Tuko na zingine zingine. Na msisahau official, I'll be showing you my storage. Our not storage, I'll be showing you our warehouse in Kenya. We have wholesale things. Come. Come tafadhali. Rasmi nitakuwa naonesha. Come tafadhali. Shop viatu kutoka kwa Gigi. 37 tuko nayo, 39.
Tuko nayo. Yani wacha kwanza nirudi kwa vitina kwanza, biashara baadaye. Viatu za watoto za shule nitakuwa nawaletea, msijali. Yani nitakuwa naonesha penye tuko na warehouse yetu, ndio unakuja unachagua unaenda, unakuja unachukua unaenda. Rasmi nitakuwa naonesha penye warehouse yetu iko. Sawa. Na branch ya Mombasa pia guys, you have to know in Mombasa. Mombasa sijawasahau. We have our branch there. Tunaitengeneza official rasmi tutatangaza. So get ready with me. Tafadhali msisahau. Get ready with me tafadhali. Na mjue nawaletea mitumba jamani. Nawaletea mitumba. Mitumba zangu ni nguo mpya naziweka. Nguo mpya na nguo zile mitumba grade 1 cream hizo naziweka za watoto. Don't miss. Don't miss. I was looking for somebody who we gonna grow together. Janabi amesema ene shida yote ikitokea Cindy ana solve wapi? Kwa kamera. Huu mwanaume ni mtu ambaye hataki hizo drama za TikTok. That's the reason why unaona King Master amesema hiyo ni content. Because I remember King Master akikuwa na Cindy, watu walikuwa wanataka warentie King Master Airbnb. Thank you so much my darling. So that wakipigana ile Airbnb ya Cindy ya King Master, mtu analala inaingiza pesa. But haijawaka. Why am I so brown like that? I don't like it. Haijawaka. Guys, can you tap for me? Ndio niingie kwa audios. Nataka niingie kwa audios. Mali safi. Acha nikwambie, that man, I don't think kama alikuwa anapenda Cindy. That man is a very smart man. Na akipata support ya wanawake huku nje, that man is going far. I swear to God, he's going far. That man is very smart. Why am I saying he's smart? Because umesikia alisema kwa Mali Safi, he was very open and honest. I don't want to go back home. Kama mnaweza nisaidia mnirentie nyumba na mnisaidie nitakaa. Cindy, let me tell you, people are gonna use you to reach where they want to be. People, they're gonna use you to reach where they want to be. And Cindy, you know what? One day utafikiria wewe ndio unatumianga hao wanaume na utakuja kupata wewe ndio unatumika. Cindy, niambieni kama huyu mwanaume aliambia Cindy, if we cannot date tufanye content. Content gani unafanya? Hello? Hi. Hi Milly, hi Nora. Content gani unafanya na mtu mnalala na yeye bila protection na huyo mtu anameza dawa za kujikinga asipate virusi? Uniambie ni content. Thank you. Yani hata sitaki pressure. Let me play for you some things. Mimi nawauliza content, kama ni content na mtu, why do you sleep with that person? Content online. And let me tell you, hakuna shindani yenye Cindy ametoa ati apate mimba ya huyu mwanaume. And by the way, let me tell you one thing. King Master, Cindy hakuwahi beba mimba yako guys, either you like it or not. Cindy amekuwa na hiyo family planning. Hi, how are you? Where is my husband? Cindy hajakuwa na family plan. Cindy hajakuwa na mimba ya King Master. Hiyo naye nitawaambia kitu ya ukweli. Trust me. Mnatuita sisi ni wajinga, sisi si wajinga. Mtu hakuna vile utakuwa na family planning na ushike mimba. Cindy amekuwa na hiyo kitu yenye ameweka kwa mkono tangu akuwe na King Master.
Leo hii anawadanganya ati ametoa ndiye ashike mimba. Amewatoa aje ashike mimba? Ameonyesha penye amekata aitoe mimba ndiye ashike mimba. Nyinyi mnakuanga mnabebwa tu ujinga. King Master naye ameng'ang'ana. You know, siwezi rudiana na yeye kwa sababu why did you King Master, in fact hata Cindy angekuwa na mimba angetoa. How can you give birth to a broke broke man? Broki broki. Mtoto wa kwanza azae na fundi wa kuunda majeneza ya kuzika watu. Cindy Saindi ako live, akakunye kwa choo, ashindwe kuflash, aguzeguze mapua, atoe makamasi yake kwa mdomo, akule kule kama shetani. Si mchambi. I'm saying what I'm saying. Hi. Nani anaweza zalia mtu kama King Master? Mwanaume ambaye ako na chance, anapata watu wakimpea pesa, kazi ni kurusharusha mbao kwa kamera, kirukisha mbao kwa kamera, mbao ikienda hivi. Nani anataka kuzaa na mwanaume mwenye hezi take care? Mimi nakumbuka mtoto wangu wa kwanza, babake wa kizungu nikamwibia. Wa pili akanistiri na kila kitu. Nani anataka kuzaa na mwanaume ambaye hawezi providea mtoto hata school fees? Thank you so much my love, I appreciate. Who wants that? Nobody wants that. Who wants that? Hakuna. Kazi ni kutap tap screen na mbao yake, kutap tap screen na mbao yake, hiyo ndio kazi. Cindy asiwadanganye. Cindy hajawahi kushika mimba ya King Master kwa sababu yuko na family planning. King Master anakaa muda wake yote akijua ati Cindy alishika mimba yake. King Master, they are lying to you. There is nothing like a pregnant baby. I've said my own. Ati mpaka nimetoa family planning. Cindy, umetoa family planning, iko pia family planning yenye ulitoa? No, that's my question. Hiyo family planning yenye alitoa ndiye ashike mimba ya huyu broki broki mwingine ni gani? Hakuna. Yeah, I'll give you. Hiyo mimba yenye alisema alishika ilikuwa kwa dream. Cindy right now anataka mtoto. Imagine Cindy anaenda kushika mimba juu ya Anabenta. Naomba mnitapie jamani, mnishare the live, mlike video zangu, mcomment on my video. Cindy anataka kushika mimba juu ya Anabenta. Hakuna kitu kingine. Mnaita mimi mjinga? Anataka ashike mimba ya Anabenta, alafu aifiche, ailete surprise venye Anabenta alitusurprisisha hapo na mimba. Cindy ashike mimba ya King Master. King Master akapigwa, akatandikwa. King Master akajua all this money because my wife she's pregnant, let me give her. Mtoto akikuja atembelee kwa area. So amunitapi na mnanisikiza, amunitapia, amunishare the live, amuniheart me, amunitumia hata roses, hata uto tu, hata tu life to goal wangu hamwezi maliza. Life goal yangu hamwezi maliza. Only watu wawili ndio wamenigift. Watu 400 mmekuja kuniangalia hapa. Wanafiki nyinyi. Hata heart me, hata kunifollow. Siku moja Cindy atafikiria anapata mwanaume anamtumia, Venye anatumia wanaume, kumbe yeye ndiye anatumika. Cindy, imagine wewe ndio unatumikanga. Angalia venye ulisafishia King Master nyota. Na jeni niwaambie, unajua King Master anajua yeye King, yani umesikia King Master amwambia is the only king. The rest they are others. Is the only king. King Master is the only king. The rest they are others. Na King Master anajua yeye ndio mwanaume peke yake ana mboo kubwa. Sasa watu wanangojea huyu cobra avae suruali achape hiyo mboo iende hivi. Yani imagine Cindy, you bring men on camera, you advertise them, wakitoka wanatoka na viewers, wanatoka na chance, wanaenda wanarenteshiwa nyumba. Huyu imagine anaenda kurentishiwa nyumba, atanunuliwa kitanda, na kwanza huyu venye ametulia. Huyu mwenye anaitwa Janabi, huyu Janabi ni msecret kushinda King Master. Na Janabi anatafuta mwanamke huyu mmoja mwenye mihela. Huyo mwanaume atatulia. Na sasa mwanamke akimpata na Vivian V, si maajabu Vivian V awache King Master aendie Janabi. Si mseme Gigi congratulations unatufungulia macho. Vivian V ataendea Janabi. Vivian V bibi ya Lioness, bibi ya King Master anaendea ile. Mtaona, put your eyes, two eyes. Mtu mwenye anasema ati anataka kuachana King Master aendee Big Daddy. Huyo ni mtu. You look good, thank you. Guys, hata bila kuplesha audio, Cindy asiporudiana na King Master, Cindy anaenda kurudiana na Don Gray. Cindy asiporudiana na King Master, anaenda kurudiana na Don Gray. Na nyota ya Cindy na King Master, hizo nyota zinakuanga zimeng'aa. Nyota ya Cindy na King Master inakuanga imeng'aa. Those people, they are meant to be together. Mboka yao inakuwa imeivana hivi. Sasa hii chicha ako mkondo wa mbele, ati tuchangishie huyo. Hey, mambo. Chicha anataka tuchangishie huyo, turentie huyo nyumba. Tuachaneni na hiyo sasa. Hello. Alafu Kolo, I have simple message to you. Kolo, as much unaingia sana kwa relationship ya Cindy, nilisikia ukisema Cindy anatumia wanaume. Kolo, what is different between you and Cindy? Because you left your own wife, Liz. Wewe pia ulikuwa unanyonganga. Sasa uko na Base TV. Tell us about your relationship na Base TV. Achana na relationship za wenyewe. Mimi mtu asiniulize kuhusu relationship yangu cause mimi yangu sijaweka public. Mine is private. Kama ningekuwa nimewaletea kwa kamera ndio mnafahamu niulize. Lakini unapata Kolo anaweka opinion kwa relationship za wenyewe. Like there is a way Kolo alikuwa anaweka opinion. Like Kolo, tell us about you and Base TV. How far? How far? So far mko aje? Even for us we want to know. Stop putting much opinion in people's relationship. Kwa hii relationship ya Cindy na Janabi, Cindy yako right, Janabi yako right. Cindy anataka pesa, huyu anafanya mboka, imagine unapeana makende. Na nasikia Cindy anataka akunwe kunwe every time. Cindy anataka akunwe. Cindy anataka hiyo kipochi manyo yake igore gore every time. Ule kijana ukimwangalia amekuwa kadogo. The boy now is very small. Sai Janabi nyota imeng'ara.
Kesho mtaona wanachangia Janabi pesa ya nyumba. So guys, acheni niwaulize, Cindy atakuwa anaenda anatoa wanaume kwa Gigi, nisaidie na thao ning'olewe jino please. Unaweza tuma guest yangu nikuulize swali mbili alafu nikuwekee niendelee kuanalyze. Guys, ni nini huyu? Mnisaidie mnifikishie hata 60. Mnisaidie mnifikishie hata 60. Panda hapa juu. Guys, let us tap tap up to 60. I want 10 people to follow me. 10 people to follow me. Ati mimi naamka asubuhi ati ai wewe si uniambie up me, andika hapo ni ku up. Hello, andika hapo ni ku up. Ati mimi ati sasa venye ati watu wanangojea waone ati venye huyo Janabi venye Cindy alisema ati oli yote andi mulungi, ati watu wanangojea waone ati venye huyo Cindy alisema Janabi ako na mboo kubwa. Desperate women here, they are going to invest money on that man. Nijikute natoa pesa zangu na spend kwa makende yenye sijui hata inaenda kukula nani. Huyu si amesema anataka kung'olewa meno ama amenijaribu. Andika up mimi mwenye nataka nini ya meno nikupandishe juu watu wako kwa guest. Ameenda. Hi Gigi, hi. Ann anakujaribu. Okay. Hi Froz. Froz, how are you? Sasa asipoandika up mi siwezi mu up. Au wako kwa guest wengine sijui ni kina nani. Sijajua jina yake. Jina yake ni nani? Aya guys, tuachane na hizo story. Wewe Cindy, you'll be bringing men in cameras, wanakutumia kulala na wewe, unapata bahati mbaya. Guys, acheni niwaambie, kulalalala na wanaume tofauti tofauti inakuanga very bad. Changing men's every time, it's really bad and is bringing bad luck in your life. 'Cause hapa nje you don't know what wanafanya nini. That's the reason why wanasemanga sometimes oga na chumvi, toa hizo visirani, oga na maziwa, kutoa hizo visirani. Sometimes unaweza lala na mwanaume fulani na mwanaume fulani, vitu zako zikakuwa na bahati mbaya. Unaweza lala, ndio unapatanga mwanamke akilala na mwanaume, unapata mwanaume anajiendelesha. Inajiendelesha. Cindy haizi kuwa na mimba. Cindy is a street girl. Siku moja Cindy ataamka asubuhi, atapata mtu mwenye atamkanyaga, atamcharaza. Me, I pity those men. Lakini huyu mwenye Cindy amempata leo ni mwerevu. Imagine mwanaume analala naye na anameza pep. This man anajitake care, he's taking care of himself. 'Cause kuna watu wengine wako desperate. Imagine you meet first time with Cindy. Cindy anakutana tu na mwanamume mara ya kwanza. Analala naye bila hata protection. Alikutana na huyu kijana mara ya kwanza, akalala naye bila hata protection, imagine. Kama ni mkweli Cindy, unajua nyi guys hamjui. Nyabo, olina mukenene binyeba. Ogenda kundetera ye, but ogenda kumpa neki. Tompa, ogenda.
Moshi unaulizwa kama uko single.
Eh, nani anauliza wewe? Hebu rudia hiyo swali.
Rudia kama unataka bwana.
Nikirudi Nairobi ndio sasa ndio nitajua. Alvo, nataka nikirudi jiji, si nikuleweshe lini?
Na kutafuta Sunday, Monday ndio nitakuwa huko.
Unauliziwa hapa mbaya sana. Watu wako wamekumiss tu.
Giwacho nayo?
Hebu wakwambie kenye wanakuulizia. Sijui sisi si watu hapa.
Wapi Cindy? Ameenda kuorder food. Donge wacho. Kendo ka gipenji wapi Cindy, ameenda kuorder food.
Ametoka kiasi amekuja. Hiyo ndio hawasikii, wanapenda tu kusumbua.
Huyu ni brother yangu na huyu ni kazini yangu. Tunaenda road trip mahali. Now, kama uko single, najua mmekwama hapo na nini? Mmekwama na nini kwa Siruaru? Piga order. Piga order.
Pata magari, pate ka kitu.
Moshi kwanza na ngori.
Piga order. Mluya ako hapa naitwa.
Ben Vilma. Na mwenye anajua kupika vizuri, kutengeneza sufuria.
Msing'ang'anie yangu, chukueni hata kazini jamani.
Jo. Na kuwe kwa kichwa ni yeye ni mbaya. Mfano wa kutengeneza unga.
Mimi mnajua mtu wangu, of course you know my person. Mnauliza nini? Mnajua mtu wangu guys, na sio siri. Mnipe Moshi anaitwa Ben Vilma kwa TikTok. Ni tamu.
Ya pesa and above.
Janabi amebai duvet. Utajuaje hata kama mimi ndio niliendea hiyo duvet? Uko na umbea mingi. Mind your business.
Oh yeah. Unasemaje mzai? Fala sana. Bado lala wewe unanichunguza sana kula. Ukikula polepole bwana inaweza shtukia imeenda.
Luo Bilha. Nimekuita birthday yangu. Na hii ugali haijaiva.
Bwana kuanga aje. Mimi ni jamaa mpoa sana, sinanga story.
Hii ni ugali ya nyumbani. Hii sio dari.
Sinaambia mimi sinanga story.
Huyu mtu anajua venye udari nimekula hizi vitu mimi sipendi.
Sasa wewe unataka kuchoma. Wewe ndo unachoma.
Ananipea ugali ya nyumbani hayo.
Sasa unanijua aje? Wewe unanijua aje?
Karibuni choma tuko. Oh, ati tuko.
Eh.
Tuko kwa hoteli.
Pacha tena dwa wacho location.
Eh.
Kakipe nini uko wapi? Tuko kwa hoteli.
Wewe ni ng'ombe sana. Kama hiyo paipu wewe. Ndo mimi. Hiyo ni fala sana. Sasa hii
Msee waiter no kele pi modho.
wewe tulia, nitakupanga.
Ere.
Ya nani? Ayo. Mazishi nilienda nikatoa kitabu.
Ng'ato koneni live kogochoni eka mitne. Ayie ne dhano nyalo.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.